Tuanzie hapo kwanza, kwa sababu leo Waarabu leo wamepoteza dunia na wamepoteza mwelekeo, na huu mwelekeo hakuna taifa la Kiarabu ambalo litapata amani mpaka warudi kwa Biblia. Hiyo ni kulingana na Mungu, kulingana na Qur'ani, kulingana na Biblia. Hakuna Mwarabu ambaye atalala usingizi wa amani bila kukubali masharti ya Biblia. Tega sikio kwa makini, twende mwalimu.
Inasema hivi, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana,
Hey. Kwanza Mungu anawaambia Waisraeli, wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Ehe.
kwa Bwana Mungu wako.
Hey.
Inaendelea sema amekuchagua
Bwana Mungu wako amekuchagua.
kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote.
Hey. Kwanza Mungu alichagua Israeli, hakuchagua Mwarabu, hakuchagua Waamoni, hakuchagua Misri, hakuchagua Iraq kule Baghdadi wala Iran, hakuchagua. Mungu anasema alichagua Israeli iweze kuwa ndio watu wake haswa. Kwa hapo ndio Mungu ameweka makao. Kwa Mungu alichagua Israeli wawe ndio watu wake haswa. Kwa nini ilikuwa ni watu wake haswa? Ibrahimu alipoitwa na Mungu alikuwa anakaa kule kunaitwa Southern Iraq, kule sehemu za Ukaldayo. Nipe Mwanzo 12:1 kwanza, msomaji, nikupatie historia fupi ili uweze kufahamu. Maana leo Waarabu wengi wanalala usingizi wa kiroho, wamekosa kufahamu. Ndio unaona leo wanapigwa na watapigwa mpaka kiama kifike. Hakuna Mwarabu ambaye atainuka juu ya taifa ambalo Mungu aliweka. Hiyo haiwi, haitakuwa, wala mpango kuwekwa hakuna. Twende mwalimu.
Inasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Hey. Hey. Ehe. Hey. Halafu twende. Hey. Ehe. Hey. Aha. Hasubiri. Ibrahimu alikuwa anaishi Uru ya Wakaldayo, the Ur of Chaldees, ambayo ukiangalia kule Southern Iraq utaipata. Kwa hiyo Ibrahimu, Mungu alimuita kwanza akamwambia Ibrahimu, toka katika hii nchi yako. Maana hiyo nchi kizazi chake kinakuja kitakuwa ni makafiri, watu wasiotaka kusikia neno la Mungu. Ndio Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika hii nchi na kukupatia hiyo Wakaldayo, uweze kuwa mtu wa kuhama mpaka mahali nitakuonyesha. Teremka mstari wa 7. Kwa hiyo Ibrahimu kwanza anahamishwa. Na hapa kwa kuhamishwa Ibrahimu, hapa ndio utaona kelele ilianzia hapa. Unajua huwezi kujua ugonjwa. Ugonjwa ukitaka kujua lazima uende uangalie kwa mahali kuna shina. Kuna mahali mwiba ulidunga, ndio mahali unatakana uweze kwenda kutolea hapo hapo. Twende mwalimu.
Inasema hivi, Bwana akamtokea Abrahamu akamsema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Eh. Aha. Eh. Eh. Eh.
Naye huko akamjengea
Eh. Madhabahu, eh.
madhabahu Bwana aliyemtokea.
Naam. Eh.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki.
Inatosha. Kwa hiyo Ibrahimu, Mungu alipomtokea kwenye Uru wa Kaldayo, alienda akamwonyesha nchi nzuri sana, akamwambia uzao wako nitawapa nchi hii, wao watamiliki nchi hii. Uzao wa Ibrahimu ndio Mungu anaahidi, na huo uzao upo, tutauona. Maana Ibrahimu alikuwa na uzao mwingine ambao Mungu aliubariki, lakini akaufungia nje, akaweka pembeni. Kuna uzao uliokuja Mungu akauendeleza kukuza jina lake, taifa lake na utukufu wa kimbingu au utajiri wa kiroho. Hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo Ibrahimu alijua wazi kwamba Mungu amefanya hiyo kazi kwa sababu ya jina lake na utukufu. Songa mbele msomaji. 13:13 Mwanzo hapo hapo. Kwa hiyo ni Ibrahimu Mungu amemtoa, anamwambia kuna nchi nitakupa ya ahadi, watu wako waimiliki. Twende.
Nasema lakini watu wa Sodomu walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi,
Hey. Wale watu katika zama hizo walikuwa ni wenye maovu makubwa. Twende.
wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Hey.
Mstari wa 14, Bwana akamwambia Abraham
Aha. Akamwambiaje?
alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako
Hey. Ile ahadi tena inakuja baada ya kutengana. Inua sasa macho yako. Naam.
ukatazame toka hapo ulipo upande wa kaskazini wa kusini, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uliyo nayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi.
Hey. Aha. Naam. Hey. Aha. Hey. Hey. Aha. Aha. Hey. Inatosha. Kwa Mungu alimwambia Ibrahimu, hii nchi ambayo ninakupa leo kwa ahadi, uzao wako utamiliki mahali hapa, itakuwa ni kama mavumbi ya nchi. Watakalia hii sehemu, uzao wako utaimiliki, itakuwa ni nchi yao daima na itakuwa ni daima. Teremka kidogo hapo.
16. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Aha. Ehe. Hautahesabika sana. Kwa uzao wako Mungu anaahidi akisema utakuwa kama vumbi ya nchi, maana mavumbi huwezi kuhesabu. Leo ukiambiwa hesabu vumbi ya Salga, ndugu yangu, utamea nywele nyeupe kama hujawahi kumaliza hiyo mavumbi, huwezi. Kwa Mungu alimpa ahadi Ibrahimu ya kuweza kumpa uzao huu nchi hii ambayo alikuwa ameahidi, ilikuwa ni na hii nchi alikuwa ameahidi tayari kulikuwa na kuhani mmoja wa Mungu. Hebu nipatie Mwanzo 14 msomaji, teremka 17. Kuna kuhani mmoja alikuwa katika ile nchi anatoa, ana kazi yake ni kufanyia Mungu kazi ya upatanisho kwa ajili ya sadaka. Kuna nchi. Twende.
14:17. Abrahamu,
Ndio hiyo, twende.
yes, 14:17 inasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodomu akatoka Wamaliki katika pande za Shawe, nalo ni bonde la mfalme, na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Ehe. Subiri. Tunaambiwa pale mahali kulikuwa na jamaa anaitwa Melkizedeki, alikuwa ni mfalme wa Salemu. Salemu ndio ilikuwa ni mji wa amani au mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo wakati ule ulijulikana kama Salemu. Baadaye ulikuja ukaitwa eneo liitwa Eretz Israeli au Salemu au Yerusalemu. Lakini kabla ya hapo Mungu alikuwa ametoa ahadi kwa Ibrahim, maana wakati huo kulikuwa na watu walikuwa waje wakae kwa muda mfupi, makafiri walikuwa waje waishi hapo kwa muda mfupi. Kipindi gani? Nipatie Mwanzo 15 aya ya 13. Tunaangalia tutasema tu Biblia itataja. Kuna watu walikuwa wamepewa nafasi ya kuishi katika hii nchi kwa muda mfupi tu, baadaye watolewe. Twende mwalimu.
Sema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watautumikia watu wale, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Hey. Aha. Hey. Ehe. Hey. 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 Huu ni unabii Mungu alimwambia Ibrahimu, kumbe ulitabiriwa zamani. Wayahudi wanakwenda nchi ya uhamisho miaka 400. Biblia ilikuwa imetabiri. Kwa hiyo Ibrahimu anaambiwa uzao wako kuna mahali utakwenda miaka 400 watakuwa watumwa. Baada ya hapo, teremka mwalimu.
Hata na taifa lile watakalolitumikia nitawahukumu baadaye.
Hey. Aha.
Watatoka na mali, inasema hivi, hata taifa lile watakalolitumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na malini, watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako.
Hey. Hey. Aha. Hey. Hey. Aha. Hey. Hey. Achia hapo. Kwa hiyo Mungu alikuwa na ilikuwa ndivyo ilikuwa kweli. Walipohama kutoka Misri, walitoka na dhahabu, walitoka na almasi, walitoka na vifaa vya utajiri vingi, wana wa Mungu wakitoka katika nchi ya uhamisho baada ya kipindi cha miaka 400. Lakini Mungu aliongezea 30 juu za ziada. Ukisoma Kutoka 12:40 iliweza kutimia hiyo habari. Kwa hiyo Mungu alikuwa amempa Ibrahimu picha kamili, uzao wako nitawapa nchi hii, wataimiliki. Lakini kabla ya ukitoka kule, hicho kipindi walikuwa nje, kuna watu walikuwa wanaishi hapo. Msomaji, nipe Nyakati wa Kwanza, the Chronicles 11 aya yake ya 4. Hizo zama kulikuwa na watu walikuja kuishi hapo kwa kipindi kifupi, tutawaona, maana miongoni mwao alikuwa ni Wanafeli, wa pili alikuwa ni Mfilisti. Twende
Nyakati wa pili,
Nyakati wa Kwanza 11:4.
Nyakati wa Kwanza 11:4.
4.
Pumzi ya Mungu inasema, kisha Daudi na Israeli wote wakaenda Yerusalemu, ndiyo Yebusi, nao Wayebusi wenyeji wa nchi walikuwamo.
Aha. Hey. Aha. Hey. Hey. Unasikia? Kumbe zamani pale Yerusalemu au Eretz Israeli kulikuwa kunakaa watu wanaitwa Wayebusi. Wayebusi walikaa katika hiyo nchi wakikaa kana kwamba ni wenyeji wa nchi ile ambao Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu atawapa uzao wake nchi ile watamiliki hata milele. Kwa hiyo kulikuwa na Wayebusi ambao walikuwa wakitoka uhamisho waje kuondolewa. Sasa wacha turudi katika Torati msomaji 11:24. Wacha tuangalie Mungu aliwapa ile sehemu gani?
Maana leo ukitaka kuangalia mpaka wa Palestina na Israeli, enda kwa Biblia, msichoke bure kusumbukana au ilikuwa ikawa. Biblia inapeana map. Twende mwalimu.
Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24.
Wa 24.
Pumzi ya Mungu inasema, kila mahali mtakapokanyanga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu.
Unasikia Mungu anawaahidi, aliwaambia mahali popote mtakanyaga nyinyi Wayahudi kwa miguu yenu, hapo patakuwa penu. Endelea kidogo.
Tokea hilo jangwa la Lebanon na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Tokea ile jangwa Kwa leo tukija kihalali kimapu utakuta hata Walebanoni wanafaa kutoka mipaka ile. Lakini Mungu alikuja baadaye akatoa ahadi kupitia nabii wake mtukufu Ezekiel na Yeremia, akawaambia wale watu ikiwa watakubali kutii maagizo, basi wacha wakae katikati yenu, wapeni maji na chakula. Kwa hiyo mpaka wao walikwenda mpaka Lebanoni, mpaka bahari inavyozunguka. Huo ni mpaka wa Wayahudi kibibilia kulingana na maandiko matakatifu. Lakini baadaye, msomaji, kuna kitu kilitokea. Nipe Nyakati wa Pili 36 aya yake ni ya 15. Kwa Wayahudi Mungu alikuwa ashawapa ahadi ya kuwa wao ndio wamiliki halali, lakini wao wenyewe walikuja kuvuruga. Kama si kuvuruga, ndugu yangu, leo Wayahudi wangekuwa ni watu wa ajabu. Teremka mwalimu.
Nyakati wa Pili 36:15, pumzi ya Mungu inasema, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao ya.
15. Twende.
16. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Wayahudi Mungu kwa sababu aliwapenda, alikuwa anawatumia manabii kwa mpigo kila kipindi. Hawangekuwa kipindi wanaishi kama saa hii, ukute Wayahudi hawana nabii wa kuonya. Alikuweko au mtetezi kama vile Samueli, walikuwa kwa kina Gideoni, alikuwa kwa kina Yoshua kwa ajili ya kulinda taifa lile. Twende mwalimu.
na kuyadharau maneno yake
Walidharau Mungu na maneno yake,
na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, au hata kusiwe na kuponya.
walicheka manabii wake.
17
Inatosha. Kwa Mungu hasira yake ilipowaka hakungeweza kuwa na kuponya, maana Wayahudi baadaye walikuja wakaasi, waliasi maagizo ambayo Mungu alikuwa amewapa kibibilia. Ndio maana baadaye msiba uliwapata wa pili. Baada ya msiba kukaa Misri miaka 400, walipata msiba wa pili hakukaa nchi ya uhamisho miaka 70. Kwa hiyo wana vipindi viwili, kuna Misri, kuna Babeli. Babeli ndio imezaa njaa na unabii ambao unaona ukihubiriwa hapa leo jioni, kwa sababu matokeo ya Babeli Waisraeli kukaa kule miaka 70, baadaye inakuja. Sasa leo wacha tuendelee mwalimu, tuweze kuangalia hawa Waarabu sehemu yao ni ipi? Maana baada ya hapo Wayahudi waliasi, wakaenda nchi ya uhamisho, wakarudi. Lakini kuna kitu Mungu alitoa kabla hatujafika kule mbele. Nipe Mwanzo 17, nipatie aya yake ni ile ya nipatie aya yake msomaji ya 20.
17:20.
Maana Ibrahimu alikuwa na watoto wawili.
Na kwa habari za Ishmaeli
Hiyo maiki yako nazimia. Hebu rudia tena.
inasema, na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimemkubariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana.
Aha. Ehe. Katika wale Ibrahimu alizaa kwa mjakazi na Sara, Mungu anasema, maana Ibrahimu alipenda sana kijana yake wa kwanza ambaye alikuwa ni Ishmaeli. Mungu alimwambia Ibrahimu, kwa habari za Ishmaeli sasa nimekusikia, maana nataka nimbariki, nimembariki sana sana. Endelea.
Inasema atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Aha. Kwa hivyo Ishmaeli alibarikiwa, baadaye Mungu akasema nitamfanya awe taifa tajiri au taifa kubwa. Ndio unaona leo Ishmaeli ni taifa kubwa ambao limezaa uzao umetapakaa kule duniani. Kwa nini? Ni uzao wa Ibrahimu kupitia mtoto wake ambaye alimzaa kwa mjakazi ambaye anaitwa nani? Ishmaeli. 21.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Sasa hapo ndio mahali matatizo leo yako. Kuna watu ambao leo wanalazimisha ahadi ya Mungu ihame kwa Isaka iingie kwa Ishmaeli, na haitawahi kuwa wala haijawahi. Mungu anasema kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, huyo nimembariki tu, baraka zake nitamzidisha sana sana.
Atazaa makabila au masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Mungu ameweka full stop, hakuongeza. Na kwa habari, lakini agano langu nitalifanya imara, Mungu anasema kwa Isaka. Kwa Isaka kuna agano la imara, maana ndani yake kuna utajiri wa kiroho, kuna utajiri wa chini. Kwa Ishmaeli Mungu amenena tu habari za utajiri wa chini. Ndio maana leo Waarabu wengi wanajivunia kuwa wao wana visima vya mafuta. Lakini kwa upande wa manabii Mungu bahati mbaya aliwasahau, hakuwapa wala hakutuma. Ina maana ukiona nabii ametokea Arabuni, ndio unakuta ni muongo, hajawahi kuwa mkweli siku zote. Wale waliokuja Mungu alituma kwa uzao wa Isaka, ndio maana ameahidi ahadi yake anaifanya imara kwa Isaka. Waarabu walipogundua hili jambo walikasirika sana. Ndio unaona tangu zamani hasira zao zilikwenda kumwakia Sara ambaye tunaitwa kwamba ni mama yetu sita. Mama, hebu nipatie Galatia 4 mwalimu wangu.
Wagalatia
Anzia 22. Kwa wao walikasirika, maana ahadi ya Mungu iliwaacha nje, kwa sababu Mungu hakuleta nabii kwao wala hajatuma, hakuleta mpaka leo. Kwa hiyo kuna mtume leo amezuka Arabuni, wewe jua tuna uongo. Biblia imemkataa. Twende.
4:22. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Na mwingine kwa Biblia imeweka wazi, hawa walikuwa tu ni watoto wawili. Kuna yule wa mfanyikazi, alafu kuna wa muungwana. Twende.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Tunasikia. Kwa hiyo ukitaka mambo ya kimwili wewe nenda kwa mjakazi. Ndio na mjakazi anapenda mambo ya kimwili. Akitaka kufanya ibada lazima aoshe miguu na mikono kimwili. Akitaka kusamehewa dhambi lazima aoshe uso kimwili. Akitaka kutoa shetani puani lazima atafute maji kimwili. Kwa hiyo mjakazi alikuwa ni wa mwili, lakini yule mwingine wa Isaka alikuwa mtoto wa kiroho. Teremka kidogo.
Inasema mambo hayo husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni,
Tunasikia. Kwa huyu anapigiwa mfano ni mtumwa, ala ni mfano wake ulioko Arabuni. Ni mtumwa tena anazaa kwa utumwa, mfano wake ni ulioko Arabuni. Twende msomaji.
umelingana na Yerusalemu wa sasa
Oh, kumbe tunaambiwa Hajiri kibibilia na uzao wake wanafananishwa na Yerusalemu ya sasa, si ile ya zamani, hii ya sasa, ama si mpya. Kwa Hajiri tabia zake ni Yerusalemu ya sasa. Sasa wacha tuangalie msomaji, Yerusalemu ya sasa ina tabia gani? Maana hizo tabia ndizo za Hajiri kutoka Arabuni.
kabisa.
Mathayo 23:37. Twende
Mathayo 23:37, pumzi ya Mungu inasema, Ee Yerusalemu,
37. Yesu analia, Yerusalemu.
Yerusalemu, uwawaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Kwa kufanyaje? Subiri. Kwa Mungu amesema Hajiri amefananishwa na Yerusalemu ya sasa. Yerusalemu ya sasa tunapigiwa mfano, imefananishwa na Yerusalemu yenye kuua manabii kwa kuwapiga kwa mawe wale ambao wametoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni Yerusalemu ya kumwaga damu, ndio mfano wa Hajiri kulingana na kitabu kimeandikwa cha Wagalatia na Yesu. Wacha turudi tena kule mwanzo, msomaji kidogo.
Naam.
Tuliambiwa Ishmaeli atazaa masaidi 12. Nipatie Mwanzo 25:13. Twende 13 Mwanzo.
25:13, pumzi ya Mungu inasema, mwaka huo wa Yubile.
Sio hiyo. Mwanzo 25:13.
25:13. Asamani hii mambo ya Walawi. Mwanzo 25:13, pumzi ya Mungu inasema, na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Na nini? Nipe wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi
Wala hapingiki. Nipe wa pili.
na Kedari.
Zuia hapo. Wale wengine tutajisomea nyumbani. Tumeshapata wawili. Wako 12 hapo wametajwa. Kwa wa kwanza wa Ishmaeli Mungu anasema alizaliwa anaitwa Nebayothi, alafu wa pili akaitwa Kedari. Kumbuka Paulo amesema kwa Wagalatia, Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, izaalo kwa uchungu ama utumwa, umelinganishwa na Yerusalemu ya sasa. Inafanyaje? Inaua manabii kwa kupiga kwa mawe. Sasa tunaambiwa tena Ishmaeli na kizazi kingine cha watoto, wa pili anaitwa Kedari.
Kedari tabia yake nyingine ni gani? Zaburi 120 mstari wa 5. Mungu anawajua sana. Twende.
Zaburi 120 Mstari wa 5.
mstari wa 5.
Pumzi ya Mungu inasema. 20 mstari wa 5. Inasema, ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki.
Kwanza Daudi analia anasema ole wangu mimi maana nimekaa katika Mesheki. Halafu
na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari.
Daudi alikuwa amepiga hema zake mahali anaishi, kuna Kedari wanakaa hapo. Kedari nani? Mtoto wa Ishmaeli wa pili.
Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani.
Twende.
Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita.
Basi Daudi alilalamika anasema kumbe Kedari na uzao wake walikuwa ni watu ambao hawapendi amani katika ile hema alikuwa anaishi Nabii Daudi. Hawalileta shida kubwa kwamba Daudi aliweza kuwa ni mtu wa kupigana nao miaka yote alikuwa anaishi duniani katika hizi falme za Kedari na Wafilisti hawakupata amani. Oh, kumbe Mungu amesema wazi hawa mabwana lengo lao kubwa walikuwa hawatakii huu mji amani. Tunaendelea vizuri. Nipatie Zaburi mwalimu 122 mstari wa 6 tuweze kuangalia. Ndio unakuta leo Waarabu wengi leo wanalia sana. Shida iliyopata licha kuwa na utajiri lakini bado wameshindwa kuelewa shida zao zilitoka wapi na watatatuaje ili waweze kusuluhisha matatizo. Twende mwalimu.
Utakieni Yerusalemu amani.
Ati nini?
Utakieni Yerusalemu amani. Na wafanikiwe wakupendao.
Subiri. Mungu anasema utakieni mji wa Yerusalemu amani. Kwa nini mtakiwe na amani? Kwa sababu wale wenyeji walioko ndani ni uzao wa taifa la Mungu aliye hai, ukiwemo uzao wa Daudi uliokuwa pale ndani na uzao ambao Yesu Kristo mwenyewe alizaliwa ndani. Ndio Mungu anasema utakieni ule mji amani. Kwa nini ule mji unataka utakiwa amani? Kwa sababu kumbe kuna watu ambao lengo lao hawatakii ule mji amani wala nchi ile iweze kufanikiwa. Zaburi 83 mstari wa 5. Teremka hiyo viwanja.
Zaburi 83
5. Alafu tuangalie Qur'ani. Qur'ani pia inajua habari kwamba kumbe baada ya wana uhamisho kutoka Misri walikuwa ni waje wakae pale sehemu ama hiyo nchi ya Yerusalemu muda gani? Twende mwalimu.
Je, utatufanyia hasira hata milele?
Wanasema kitabu gani?
Zaburi 85 mstari wa 5.
Zaburi 83:5.
83:5. Maana wanashauriana kwa moyo mmoja.
Kuna watu ambao wanafanya vikao pamoja
juu yako, wanafanyana agano. Hema za Edomu na Waishmaeli na Moabu na Waagari na Gebali na Amoni na Amaleki na Filisti.
Wanafanyaje?
Nao wanaokaa Tiro. Ashuri naye amepatana nao, wamewasaidia wana wa Lutu.
Subiri. Kwa Mungu anasema kuna watu ambao walikaa chini katika shauri lao kushauriana katika mpango yao ya kuweza kukosesha mji wake au taifa lake la watu wake liweze kukosa amani. Na hii mpango wetu tunaambiwa Waashuru wako ndani, Edomu, Wahagari, Waarabu vile vile walikuwa ndani katika hii hali ya kuweza kuhakikisha mji wa Yerusalemu ulikuwa upate amani, wala viunga vyake wala vikao vyake. Lakini msomaji, kuna jambo ambalo Mungu anataka watu waweze kulifahamu, kwa sababu katika zile zama Mungu alimpa Daudi kushinda siku zote alizokuwa anatembea.
Naam, Kabisa.
Ndio maana kuna jambo anauliza, nipatie Samueli wa kwanza 7:23 ndani ya kitabu chake kitukufu cha Biblia. Alafu tuangalie Qur'ani aya 2, turudi kwa Biblia, tuangalie somo lingine, tukaribishe maswali. Twende.
Samueli wa kwanza
7:23.
7:23. Pumzi ya Mungu inasema.
Inasemaje?
Samueli wa kwanza 7.
Samueli wa pili unasoma wangapi? 23 hujaona? Ya pili 7:23.
Haya, ya pili 7:23. Inasema hivi. Inasema Tena ni taifa lipi duniani Lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Mungu alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake wawe watu wake mwenyewe, akajifanyie jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yenu.
Naam. Ambalo Inatosha. Kwa Mungu anasema tangu zamani. Ndio unaona Mkristo ambaye hajifahamu njia zake, amesahau mahali alitoka, mahali alipo na mahali anakwenda. Mungu anauliza, ni taifa gani duniani ambalo liko sawa na watu wake Israeli, ambao yeye mwenyewe alikwenda kuwakomboa kwa mkono wake haswa, ili waweze kuwa ndio watu wake wenyewe kabisa haswa, kwa sababu ya kulikuza na kuinua jina lake. Ndio unakuta leo Mkristo ambaye anajua tumaini lake mahali limetoka, ana uzao au yeye anajivunia kuwa ni mzao wa Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu ya huu ukuu ambao Mungu ameudhihirisha ndani ya taifa lake, ndani ya watu wake. Lakini leo msemaji, kuna kitu Mungu anasema ndani ya Biblia.
Naam,
Maana baada ya kusema hivyo, siku zote Mungu alimpa Daudi. Hebu nipatie Zakaria 12 mstari wake ni wa 9. Zakaria 12:9 kwanza kuna jambo tuangalie pale, alafu tutoe aya mbili zenye Qur'ani, tuangalie somo lingine, tukaribishe maswali. Changamka.
pumzi ya Mungu inasema, hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu.
Aha. Basi Mungu alitoa ahadi yake kwamba taifa lake litasimama japokuwa ameasi, lakini bado anazuia kwa sababu anakumbuka agano lake ambalo alizungumza na Daudi, alimwapia Ibrahimu na wale uzao wake kwamba hili taifa atawapa wao, wala hataliondoa kwao milele. Sasa leo utakuta huu mji unang'ang'aniwa sana, Yerusalemu. Kuna Waarabu wapo, Wafilisti pia wako, ambao wanadai vile vile kwamba huu mji ni wao. Ndio unakuta leo duniani damu inamwagika kila siku. Hebu mwalimu nipe Qur'ani sura 17 aya yake ya 104 tusikie ujumbe gani ambao umeandikwa hapa ndani. Kwa sababu leo suluhisho ni vitabu. Kama kuna watu watakuwa wanazozana kuhusu mipaka ambayo Mungu aliweka, itakuwa ni wao na matakwa yao. Maana itakuwa labda wanampinga Mungu, uliweka hii, mbona hukutoa hii? Twende
17 104 pumzi ya Qurani 7:104
104, changamka. 17 104.
inasema, na tukawaambia baada yake
Waisraeli waliambiwa baada yake.
wana wa Israeli, kaeni katika nchi, na itakapokuja ahadi ya ahera tutakuleteeni kwetu tukuhesabuni nyote pamoja.
Basi kwa Qur'an nasema Mungu aliwapa ile nchi kukaa kwao milele mpaka ifike ahadi ya malipo, judgment day, au ahadi ya akhera, siku ya malipo. Kwa hiyo haijafika leo watu wanalalamika. Walipewa kukaa pale mpaka siku ya malipo. Siku ya malipo haijafika, kwa hiyo inatakana waendelee kukaa. Maana waliopo pale ndani Mungu hakukubali. Pigia Qur'ani 5:20 tumalizie hapo.
Qurani
20.
5:20.
5:20 na 21. Kwa hiyo ahadi walipewa ni kuishi pale miaka yote mpaka ije siku ya malipo. Kwa hiyo leo wakiondoka, ina maana siku ya malipo imefika, lakini kama haijafika bado wakae pale pale. Twende.
Haya inasema, nakumbukeni Musa alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu, alipowafanya manabii kwenu wenyewe, na akakufanyeni watawala kujimiliki nafsi zenu baada ya kuwa wadhalilifu chini ya ufalme wa Firauni.
Ehe. Kweli? Teremka chini. Nipigie maelezo yake hiyo haya, ehe. Ufafanuzi wa hilo andiko.
Ufafanuzi inasema, wanakumbusha Mayahudi neema kubwa kabisa alizowapa Mwenyezi Mungu.
Naam. Kweli kabisa.
Mtume alikuwa akisema, mtu akipambazukiwa yumo katika amani, yeye na watu wake wote, na wote wana afya nzuri, na wanacho cha kukila na cha kuvaa na pa kukaa, ndiye amekwisha kumiliki dunia yote.
Ehe. 21 maelezo yake.
21 maelezo inasema hivi, hapo wanaambiwa waingie Falastini
Hapo Wayahudi waliambiwa waingie Palestini,
na wanafanya ukaidi,
wanafanya ukaidi, wanaona wanasitasita kuingia. Twende.
wala hawakuambiwa iwe yao daima,
Ujanja umeingizwa hapo, twende.
wala Waislamu sio walio watoa huko, Warumi ndio waliowatoa maalafu ya miaka nyuma.
Asante.
Ilikuwa ni maelfu ya miaka nyuma. Asante sana. Kwa hiyo huko wale ambao wakitoka waweze kuingia kumiliki eneo ambalo Mungu aliwapa. Nipatie mwalimu kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 ili tuweze kufunga ukurasa, tuingie ukurasa mwingine mpya, tuweze kuangalia kama leo kuna kikao cha maswali kama yapo au hamna. Twende
Waraka wa Petro wa kwanza Pumzi ya Mungu inasema, bali ninyi ni mzao mteule,
2:9. Kwa Mkristo sahihi amekuwa ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
nyinyi ni makuhani wa kifalme,
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
Basi kwa Mkristo yote ambaye anatumainia Biblia, Mungu anasema nyinyi sasa mmekuwa ni taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu ambao ni watu wa miliki ya Mungu. Sasa mmeitwa leo, mmetolewa kwenye zile zama za giza, nyinyi ndio mmefika mamlaka kuchukua ile ukuhani wa kifalme ambayo pale zamani walikuwa wamepewa Wayahudi. Leo Wakristo mmepewa nyinyi ndio taifa teule la Mungu, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya nani? Ya Mungu. Kwa leo ukihesabu Myahudi, wewe pia umo. Warumi 9:24, hujawachwa nje. Ndio maana wale zamani zile walihesabiwa kama Wayahudi lakini wa kimwili. Sasa hizi wapo wale wa kiroho. Japokuwa sasa hizi kuna wengine ambao ni wa kimwili ambao wanajiita ni wa kidini. Kwa hiyo itakuwa mpoteza mwelekeo. Uyahudi ni kabila ambalo watu Mungu aliwachagua zamani, lakini leo Uyahudi huo umegawanyika, waliomkubali Yesu na waliompinga. Twende mwalimu.
Warumi 9:24 inasema, ndio sisi aliyetuita,
24. Ndio sisi ambaye Mungu ametuita,
si watu wa Wayahudi tu,
si tu Wayahudi peke yake,
ila ni watu wa mataifa pia.
ila na pia vile vile watu wa mataifa Mungu amewaita wote, sio Wayahudi peke yao, hapana, watu wa mataifa. Kwa hiyo Wayahudi mmeitwa na Mungu mje kwenye kweli. Maana katika Uyahudi ukisema ni Myahudi kuna vipengele viwili vinabaki kwa hanga. Ya kwanza, wewe ni Myahudi wa kundi gani? Hebu nipatie Yohana 8:31. Maana katika Uyahudi pia kumegawanyika sehemu mbili. Kuna Wayahudi wenye kukubali ukweli na Wayahudi wapingaji wa kweli. Twende mwalimu.
Yohana 8:31.
Hey.
Pumzi ya Mungu inasema, tuwajue ya kuwa Mungu.
Aha. Yohana 8:31 sio hiyo.
Yohana 8:31.
Basi hey.
Asante. Inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini,
Kwa hiyo Yesu alijua kuna Wayahudi ambao wanaamini Yesu, lakini wapo Wayahudi wapingaji. Hata hapa Salika najua kuna Wayahudi wanaamini Yesu huenda, lakini wengi ni wapingaji. Twende.
ninyi mkikaa katika neno langu
Nyinyi Wayahudi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
twende. Ehe. Na hiyo kweli kwa Mungu anasema nyinyi kama ni Wayahudi mtafahamu kweli, alafu kweli hiyo itawaweka huru. Mtafahamu kweli. Kweli ni nini? Yohana 17:17. Kwa Wayahudi wanatakana kufahamu kweli, wale ambao waliamini Yesu. Msomaji Yohana 17:17.
17:17. Pumzi ya Mungu inasema, uwatakaze kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ehe. Basi kwa neno la Mungu linabaki kuwa ndio kweli. Wewe si mkweli wala mimi wala yule. Mungu akikutakasa neno lake linabaki kuwa kweli siku zote. Kwa hiyo kama ni Myahudi ambaye unakubali Myahudi, wewe wa kimwili kubali hiyo kweli, yule wa kiroho kubali kweli, maana katika hiyo kweli mnapata uhuru wa kufunguliwa kibibilia. Lakini kinyume cha hayo, leo wako wengi ambao leo wamekataa hiyo kweli waongoze, bali wao ndio wanataka kuongoza hiyo kweli. Wao pia itawezekana kweli?
Haiwezekani hiyo
Kwa sababu wewe unakalia kwenye gari, sio mbele ya gari, utagongwa. Kwa hiyo wewe ukiwa dereva unaendesha gari Unajua dereva akiwa kwenye gari lazima anafuata maagizo ya barabara ili awe salama katika yale ambayo amewekewa.
kabisa.
Ndio Mungu anasema mtafahamu hiyo kweli, na hiyo kweli leo itaweza kuwaweka huru ndani ya maandiko yake matakatifu ambayo ameweza kuyaagiza yaweze kufanywa. Hilo ndio ambalo Mungu ameagiza kwenye kitabu. Kwa hiyo kama wewe ni Mwarabu, chako kipo tu ikiwa utamkubali. Hebu nipatie Isaya 9 mstari wa 6, alafu tuangalie kama kuna swali au nikaribishe mwalimu mwingine.
Isaya 9:6 mstari wa 9
6. 9 alafu 6. Isaya twende.
inasema, naye akaniambia.
Isaya 9 mstari wa 6.
9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana huyo alizaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya Myahudi, kwa ajili ya Mwarabu. Twende.
tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Aha. Safi. Nani? Jina la kwanza, jina la pili, la tatu, Basi Hayo majina manne ukitoa hata moja wewe ni kafiri. Kwa Yesu katika hayo majina alipewa, kuna watu leo wanapinga si Mungu, pili si mshauri wa ajabu, wala si baba wa milele. Kwa hiyo wewe ukipinga ile swala kidogo kuna matatizo, maana aliyetoa ahadi hizo ni Mungu kupitia nabii wake Isaya akiwa anatabiri hiyo hali. Ndio maana Wayahudi walikuja wakakataa. Sijui kama Wayahudi hapo wanakubali Yesu ni Mungu, sijajua. Labda huenda wanakubali. Kwa hiyo ukilikataa hilo ndugu yangu, bado umerudi katika kile kikundi ambacho Mungu anakitaja kuwa ni Wayahudi waliokuwa wapendi kweli au wapingaji wa kweli ambao ni ukweli mweupe ambao uko kwenye maandiko. Haya, hiyo ilikuwa ni somo la kwanza, ilikuwa limepita kuhusiana na ahadi ya Mungu kwa uzao wake na taifa lake. Lakini kwa Waarabu Mungu aliwaweka nje, maana Waarabu wako waliokubali Injili zama za mitume, lakini baadaye walidanganywa baada ya kuzaliwa kwa mtume Mwarabu ambaye leo amewakosesha ile kweli, hawaifahamu, wamekwenda nje. Na kwa sababu wamekwenda nje, ipo Zaburi 22:16, waliacha kweli wakatembea nje ya mapu. Unaona, wakati wa Yesu haikuwa hivyo. Hata Yesu akizaliwa, Waarabu walileta zawadi ya udi na manemane, walikuwa wametoka kule mashariki ili kumpa mtoto tena wamsujudie. Baadaye miaka iliyopita michache, miaka 600, akaja mwingine akamwambia, Yesu si Mungu. Alikuwa anakula, alikuwa analala. Soma hiyo msomaji.
Inasema hivi 22:16 Zaburi, kwa maana
Ndio hiyo. Daudi anasema kwa maana
umbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga.
Basi sasa wewe ukitaka enda uangalie map mahali kuna Israeli imechorwa, angalia nani wamezunguka Israeli. Hao waliozunguka Mungu vya Daudi anawaita hao ni umbwa kulingana na Biblia. Daudi anasema kwa maana umbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu. Waite waovu kwa sababu hawakupenda kweli tangu zamani. Hata ukifufua Nehemia saa hii atakwambia Waarabu ni makafiri, Wafilisti makafiri, Waamoni makafiri. Msomaji, nipe kitabu cha Nehemia
Kabisa.
Nehemia 6:16, kwa sababu wao hata hekalu la Mungu likijengwa na ukuta ukisimama, walikwenda kupanga njama za kubomoa na kuleta vita na fujo. Ndio maana Nehemia aliwakataa. Soma hiyo
Nehemia
16, changamka.
6:16, pumzi ya Mungu inasema, ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana.
Nehemia anasema hawa maadui zetu wanaotuzunguka ni makafiri. Baada ya kusikia vile kazi ya Mungu inaendelea na ukuta unasimama, waliweza kuogopa. Sasa hawa makafiri ni kina nani? Hiyo Nehemia mwalimu wangu, hiyo hiyo tu 4:7, soma.
Ndio 4:7 Nehemia, pumzi ya Mungu inasema,
Kama una swali nafikiri kitu kingine kitaongezwa hapo tena pembeni kidogo. Basi twende mwalimu.
karibu, inasema lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashidodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta la Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu.
Na nani? Walifanyaje? Wakafanyaje? Inatosha. Kwa Mungu anasema walipanga njama kubomoa taifa la Mungu Israeli. Ndio maana Mungu amewaita ni maadui zake, tena akawaita makafiri. Daudi amewaita ni umbwa wanaotuzunguka kulingana na Biblia, si mimi, ni maandiko. Kwa leo Waarabu wanaokubalika tu kibiblia ni wale ambao wamemkubali Yesu, wamemkiri, wala hawampingi wala kumkataa. Hao ndio ambao wana nafasi katika ufalme wa Mungu, tena wataenda mbinguni kabisa, Mathayo 8:11. Wala watakubali Yesu. Wala watakataa watafungiwa nje, wala watakufa na imani wakaamini Yesu si Mungu wala si Mwokozi, hao watabaki. Twende mwalimu.
8:11 Mathayo. Nami nawaambieni
Yesu anasema mimi nawaambieni.
ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Aha. Inatosha. Wapi? Basi kwa hawa ni wale watakubali, wale watapinga pinga watakataa. Lakini leo wapingaji ndio wengi. Qur'ani 5:75, kama una swali karibu. Wapingaji leo ndio wengi kuliko wanaokubali hii kauli, maana Waarabu wote wamedanganywa. Walikuwa wazuri zamani, lakini leo walifungwa macho, wanakufa na uongo kizazi hata kizazi bila kuamini Yesu. Twende mwalimu.
Inasema Masihi bin Mariam
Yesu mwana wa Maria, hiyo ni Qur'ani inasema.
Si chochote ila ni mtume tu.
Wanasema Yesu si chochote, afadhali inzi ambaye anatembea kule chooni. Yesu si chochote kabisa, ila ni mtume tu. Twende.
Na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, hawajaona, na mamake ni mamake mkweli.
Aha. Mamake alikuwa ni mwanamke mkweli,
Na wote wawili walikuwa wakila chakula na wakaenda choo
Yesu na mamake. Kwa hivyo ndio imani ya Waarabu ambao wanakula hiyo na wanakufa kwa hiyo bila kuamini. Kwa maadamu watakufa katika hiyo, wataingia jikoni. Lakini wakikubali na kutubu na kurudi, hao ndio watasamehewa, kama vile wako sasa wanaotubu. Maana ukiangalia mtandao utagundua saa hii idadi ya watu wengi sana, kama vile nimeona nchi ya Iran wanalalamika, wanasema Waarabu wengi walioko kule wanahama wakiingia Ukristo kisirisiri, wanafanya ibada zao, wengine kwenye bafu, wengine chooni, wengine kwa majumba.
kabisa
Hii inaonyesha wazi kazi ya Mungu inaendelea, mwalimu.
kabisa.
Yesu anahubiriwa katika zile eneo na zile za maana, watahubiri tu polepole mpaka watakuja kwenye hiyo kizizi cha Yesu. Haya, kama kuna mtu ana swali, karibu kwenye viwanja vya meza ya maswali. Mwalimu wa kwanza ametoa somo la ubatizo likaeleweka. Amefundisha kuhusu ubatizo wa kweli ni maji mengi. Mtoto mdogo huwa habatizwi, anaombewa. Watu wazima wanatumbukizwa kwa maji, si bendera. Kama jeshi la wokovu. Hiyo si ubatizo, hiyo ni bandia. Hiyo ukibatizwa kwa bendera, pole sana. Yesu akija, subiri nyundo. Unabatizwa kimaji mengi, si kung'oa kucha wala supu. Hiyo ni somo limepita. Bali kama vile Yesu mwenyewe unaingia. Maana bendera, hebu nipe Yeremia 4:21. Bendera, hakuna mtu aliwahi kubatizwa kwa bendera kibiblia. Lakini leo watu wanafuata. Yaani unashangaa mwanajeshi wa Amerika anakwenda kuretire. Baada ya kuretire anaanzia kanisa. Kanisa lenyewe wanaweka amri ya kubatiza ni bendera. Mwafrika anaitoa hiyo bendera na nakubali mwalimu.
Nashangaza.
Twende.
Inasema, nione bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta?
Aha. Kwa nini?
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili.
Ehe. Inatosha. Kwa wewe kuna ng'ang'ana na bendera, basi grupu yako iko hapo. Mungu ametaja kwenye maandiko. Haya, kama kuna swali, meza iko wazi. Ukurasa ama viwanja vya maswali lolote ambalo unalo kuhusiana na somo limetolewa. Swali lolote, si lazima hayo, labda yale yalipita wiki iliyopita au siku kadhaa zimepita 3 4. Uliza hapo ndani uweze kujua na uchague kauli ambayo itakusaidia upate uzima milele. Swali lolote kwa meza, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Jehovah Witness, una dini, uwe Myahudi, uwe mfuasi wa Uori, karibu kwa kiti. Hiyo meza pia ni yako. Maana kuuliza ndio, mimi siwezi kufuata nabii ambaye kumtetea siwezi kabisa. Yaani mimi leo niwe nafuata nabii lakini kumtetea kwa meza mimi siwezi. Mimi ndugu yangu siwezi. Hata siku moja. Utafuataje mtu ambaye kumtetea huwezi?
Sana.
Hiyo ni jambo la ajabu. Ajabu sana. Akiweka kwenye mizani ya vitabu unapata ameanguka mtihani, utamteteaje? Maana Biblia kwa mfano mimi leo tumeleta vitabu hadharani kwenye uwanja kwa sababu ya kumtetea Yesu. Hebu mwalimu nipe Wafilipi 1:14.
Wafilipi 1:14.
Unajua kama leo Yesu angekuwa si nabii wa kweli, sisi tungekuwa hadharani tunaangalia maandiko tumchague. Ndio maana tumemwandika kwa meza. Kama yuko ambaye anaona Yesu labda hafai kwenye sehemu fulani, wewe leta hoja tutazikubali.
Basi
Lakini kama huna, basi wewe join, twende.
1:14 Wafilipi. Na wengi wao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu.
Aha. Wewe teremka 16 kwa ajili ya muda.
16 inasema, hawa wanamuhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili
Basi kwa Paulo anasema yeye aliweka kuwa mhudumu au mwenye kutetea Injili tena ya kweli, ndio kazi alifanya.
ya kweli
Ndio naona sisi tunahubiri, tunatetea Injili lakini ya kweli, ya kweli. Haya, swali, any question kwa meza? Ubatizo, Sabato, hali ya wafu, kiyama, Qurani, Biblia, sayansi na kadhalika, Mazishi, ndoto, manabii wa uongo, fafanuzi yake, uchawi, njoo ulize, takujibu tu.
yote.
Majini uliza, hata majini pia ni viumbe.
ambao ni viumbe haramu, kwa sababu majini ni mapepo wabaya wanaoita kupumbaa kulingana na vitabu, na kuna watu ambao wanapiga debe kwamba kuna majini wazuri, hasa Waislamu. Kwa hiyo ukiona hilo swali linakusumbua pia, karibu. Majini wanakaaje? Utajuaje jini la kweli? Wala ambao wamejua maeneo, utamjuaje jini kweli ni jini mzuri au mbaya, au wote ni wabaya? Kaa hapo ulizo, utapata taarifa kamili kuhusiana na vitabu vya Mungu vinasemaje kuhusiana na hilo au swali lolote. Kanisa la kweli ni gani duniani? Au kanisa ni roho yako tosha? Bora muomba Mungu ukalala. Kaa hapo. Hiyo pia unauliza ujue. Unajua kuna watu wanasema kanisa ni roho yako. Hakuna haja, kanisa si roho yako tosha. Sasa kama kanisa ni roho, ng'ombe ni mnyama lakini ana roho.
Kabisa.
Sasa roho ya ng'ombe ni kanisa?
Tashauku.
Haijawahi kuwa wala haitakuwa.
Haiwezi.
Kwa roho ya ng'ombe si kanisa wala haijawa wala haiwezi kuwa kanisa. Haya, karibuni wapendwa mnaosikiliza kwa maswali. Swali lolote ndani ya vitabu. Biblia kitabu cha Mungu, kingine duniani hakuna. Hiyo ndio siku zote. Maana mimi nafurahi mwalimu kuona ukweli wa Yesu ukiwa kwenye meza, inaona kunatulia, ina maana unapita, yani ni 10 bila Wajomba wakija kujaribu kupima wanakuta maji hakuna.
Ndio kabisa. Haiwezi kabisa.
Hivyo ndivyo ilivyo. Maana zamani kama ungeweka tu mkutano useme swali, Waislamu walikuwa wanajaa kama nyuki. Kuanzia mwaka 2006 kurudi nyuma ungedhubutu.
Walijua.
Lakini kwa sasa imekuwa sasa meza tena ni ya kukimbia.
Wamekimbia
Meza ni moto, watu wanaiacha meza, shui wanaishia. Lengo na maana na vitabu vinasomwa. Yaani maneno ya Mungu yamekuwa ni magumu tena ni mazito. Na maneno ndio yanazungumza, sio sisi. Vitabu.
vitabu
Vitabu ndio vinaongea. Maana ukiongea maneno yako utakuwa unakosea. Ongea vitabu na ndio hivyo. Haya wapendwa, swali lolote kwenye meza. Swali lolote. Kwenda mbinguni ni sharti la Mungu. Wala waende mbinguni si Biblia wanasoma, ni maneno yao wamebuni ya uongo ya pembeni. Kama una ushahidi watu hawataenda mbinguni Yesu akirudi, njoo tusaidie. Amri za Mungu ni 10, si 9. Hakuna hata moja ilitoka wala haijawahi toka. Maana gari na magurudumu 4. Ukitoa moja si gari, ni tukutuku.
kabisa.
Hiyo ndio kitabu. Kulingana na maagizo. Njoo ulize swali lolote. Kulingana na maadili ya Mungu ambaye ameyapangilia. Swali lolote. Usiogope, meza iko wazi. Hiyo
Tunawasubiri tu
tunaweka mlango wazi. Unasema walifundisha hawakukaribisha maswali, hapana. Karibuni kwa meza. Swali lolote. Kilemba haramu kulingana na vitabu.
kabisa.
Kama unaomba na kilemba, maombi yako haifiki juu ya mti kulingana na Biblia. Kwa sababu vilemba vipo vina kazi. Kilemba kwenye Biblia ukiangalia Zakaria vile Mungu alimzungumzia, Zakaria alikuwa na vazi chafu. Na watu wako ile vazi chafu ni gani? Ambalo Mungu alimtoa akamchapa kilemba kizuri. Hebu mwalimu nipe Methali 4:9. Kuna kilemba kizuri Zakaria alivikwa. Sio hii watu wanavaa sasa hivi vilemba. Hiyo ndugu yangu utakuwa umekwenda kinyume.
Mithali 4:9. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
Basi, kwa hiyo kilemba sasa hivi tunavaa ni neema. Kwa hiyo sasa hivi tuna kilemba ambayo ni neema. Tumeivaa sasa hivi, hiyo ni neema. Si ile ya kitambaa, hiyo kitambaa isaidii. Kama unayo inasaidia, karibu hapo. Njoo tuonyeshe. Kilemba sasa hii ni neema. Hii nyingine hatujulikani. Karibu.
Hata Mungu haijui.
Sabato Jumamosi. Leo maswali ni alwata. Mwalimu Dasha. Lakini nitakupa mic lambe kidogo. Naona maswali leo kidogo watu wameelewa. Wacha labda tuingize somo lingine. Huenda wataweza kupata kufahamu. Ukiona maswali yanaendelea kufifia, ina maana dawa inaenda kueleweka zaidi na bado watu wanaipata kwa ndani, wanakunywa vizuri. Haya.
Asante, asante sana kwa somo nzuri, na wale ambao wamesikiliza kwa makini wameweza kuelewa. Kwanza mimi kwangu nimeweza kuelewa ya kumbe Jerusalem wakati inapojengwa, kumbe makafiri walikuwa wanaudhika sana, na makafiri kumbe walikuwa Waarabu. Kumbe Waarabu hawajaanzia kuwa makafiri saa hii, kumbe wamekuwa makafiri tangu jadi. Kwa hivyo asante sana, na tukapata ya kwamba Mungu aliwachagua Wayahudi, lakini kwa sasa tuko na Wayahudi wa kiroho ambao wamemkubali Yesu. Haya, asante, ubarikiwe sana. Na tuna mtiririko wa mafundisho kadhaa ambayo yanahitajika uweze kusikiliza kwa makini, na mahali ambapo haujaelewa unakuwa mwenye kuuliza swali. Na kama kuna jambo lolote ambao tangu tulipoanza umeweza kuwa mwenye kukosa kufahamu, ama kuna watu ambao mnazungumza nao na bado wanalalamika, unaweza ukauliza kuhusu masuala ambao wanalalamika kuhusu. Manabii wa uongo hatujawazungumzia vizuri, maana tulizungumzia tu kwa kupita, ikawa siku ya pili ikawa ni kufurutana na polisi. Lakini leo naomba tuweze kuangalia vile ambavyo Mungu anasema kuhusiana na manabii hawa. Watakuja lini? Watatumia njia gani? Maana Mungu hawezi kuachilia watu wakae duniani wavamiwe na manabii wa uongo na wakose kuwajua. Hata saa hii tumevamiwa na pesa fake ambazo kuna njia ya kuangalia ili ujue hii pesa ni bandia, sifai kutumia, wala mtu akiwa na hiyo pesa siwezi kumuuzia bidhaa yangu. Pia katika manabii wa uongo lazima Mungu akuwe ameweka njia ya kuweza kuwajua, maana wanakuja, wako na wataendelea kuja, tena ni wengi tu, si wachache. Sasa katika mji huu wa Salgaa, Kenya kwa jumla, dunia kwa jumla, unapata ya kwamba manabii wanaendelea kutokea, na si kusema ya kwamba maana kuna manabii wa uongo, manabii wa Mungu hakuna, wako tu bado, lakini unahitajika uweze kuwaelewa na jinsi ya kuweza kutofautisha. Hebu nisaidie Nyakati wa Pili 20:20. Mungu anasema manabii wake lazima wakubali, na vile vile anasema manabii wasio wake lazima wakatae. Kwa hivyo nabii akiwa wa Mungu lazima umfuate, akiwa si wa Mungu lazima umwache. Mambo ni mawili tu. Soma andiko hiyo.
Pumzi ya Mungu inasema, wakaamuka asubuhi na mapema,
Wakaamuka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama akasemaje?
Nisikieni enyi Yuda,
Nisikieni enyi Yuda,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
muamini Bwana Mungu wenu,
muaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyothibitika.
Ndivyo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake,
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Hapo ndio utapata kufanikiwa. Kwa hivyo manabii wa Mungu utakuwa wenye kuwaamini, na ukiwaamini hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Sasa tunaendelea kuangalia hawa nao manabii wa uongo, habari zao vipi? Naomba mwingine achukue vitabu, wewe endelea kusoma. Sasa manabii wa uongo nao wanatakikana watu wafanye nini? Maana kuna manabii wa kweli ambao watu watawaamini ndio waweze kuthibitika na kufanikiwa pia. Nao manabii wa uongo watu wafanyeje? Naomba unisaidie 7:15 Mathayo.
7:15 Mathayo. Pumzi ya Mungu inasema,